Maisha ya mwanadamu yamejaa vitendawili vingi ambavyo wakati mwingine ni vigumu hata kuvitengua. Na unaweza ukajikuta wakati mwingine unatumia muda mrefu, unatumia rasilimali nyingi, wakati mwingine fedha katika kufanya mambo yako yaende vizuri ili upate mafanikio, lakini unakuta unagonga mwamba, hakuna mafanikio yote unapata. Unajiuliza umekosea wapi? Wakati mwingine unajitia hata mikosi, unasema mimi nina mkosi gani? Mbona mambo hayaendi? Lakini kumbe sababu kubwa ni kwamba umebeba kundi la watu kwenye gari lako la mafanikio ambao sio wanaofaa, watu wasiofaa. Sasa leo hii nataka kukuletea mbinu za kuwashusha kwenye gari lako hao watu wasiofaa. Maana mara nyingi inakuwa ngumu sana kuwashusha, kuwaondoa, kuachana nao kwa sababu umewazoea sana. Lakini wanakutia hatiani, wanakurostisha kule mtaani tunasema. Kwa nini urosti bwana? Kwa nini upotee kwa ajili ya watu ambao wasiofaa? Basi hebu tuende tuangalie mambo sita ambayo ni vizuri sana wewe na mwingine kuyafuatilia ili uweze kuachana na watu wasiofaa. Mbinu ya kwanza. Mbinu ya kwanza ni kuwatambua hao watu wasiofaa. Kwa sababu unasema na washusha, mwisho ukajikuta unashusha wanaofaa ukaacha wasiofaa pale ndani. Kwa hiyo unatakiwa uwatambue hao watu wasiofaa ni watu wa namna gani. Ndugu yangu, watu wasiofaa ni wale wote ambao kwenye maisha yako wao kila siku kila unachokionyesha wao kwao ni negative tu. Yaani hawakipendi tu, watakupinga tu kila wakati. Lakini watu ambao hawafurahii mafanikio yao hata siku moja. Wao ukifanikiwa wamekasirika. Lakini mambo yako yakienda vibaya wamefurahi kabisa. Kuna maana nilisema meno 30 na nje yote mbili. Yote kabisa, kwa sababu eti wewe umefeli. Hao watu hawafai. Lakini watu wasiofaa ni ving'ang'anizi, wakitaka la kwao ni la kwao, hata kama ni baya, wanataka wewe na wao mshirikiane kufanya lile jambo baya. Lakini na wewe ukitafakari unaona kabisa kule mbele giza, mimi nafanyaje? Ukiona watu wa namna hiyo manake hawafai. Lakini watu wasiofaa ni watu ambao hawataki maendeleo. Wao wanaridhika tu vile walivyo, na hiyo wanataka kweli wao wameridhika, basi na wewe uridhike hivyo hivyo. Ndugu yangu, huu wakati sio. Lazima kila mmoja apambane, na wewe pambana ili mambo yako ambayo umeyapanga yatokee katika maisha yako yaweze kutokea. Shusha watu wasiofaa katika gari lako ili la maisha ya kuelekea kwenye mafanikio. Usipowashusha, shauri yako. Kwa hiyo ili uwashushe lazima uwatambue kwanza. Mbinu ya pili ni kuweka mipaka. Yaani utafakari uhusiano wenu na hao watu, halafu uweke mipaka inayostahili. Kama uhusiano wenu ulikuwa ni wa kwenda vijiweni, kwenda kunywa pombe, kwenda kuvuta bangi, kwenda majobless fulani hivi, huo ndio uhusiano wenu, hao watu waache. Waache kabisa. Weka mipaka, sema mimi kijiweni basi. Sema mimi kwenye pombe basi. Sema mimi kwenye mambo yasiyofaa basi. Yaani ukishaweka mipaka namna hiyo na wao wakaelewa, wanasema huyu bwana ameamua, huyu bibi ameamua, hataki tena, ameshaweka mipaka yake. Usiweke mipaka huku unaogopa ogopa, unafanya kwa siri siri. Ukifanya kwa siri si hawatajua, na wasipojua maana wataendelea kukung'ang'ania. Weka mipaka ili uhakikishe kwamba wale watu unaachana nao. Lakini mbinu ya tatu ni kupunguza mawasiliano. Unajua mawasiliano ndio yana connect, eh? Na siku hizi kuna simu, basi njoo, hujafanya hivi njoo. Yaani ili mradi tu akuharibie mipango ambayo unatakiwa kufanya. Sasa wewe kata mawasiliano. Sisemi uache kupiga simu, hapana, kwa sababu simu zina kazi nyingi. Lakini kama alikuwa kila akipiga unapokea, na saa nyingine anapiga iangalie tu alafu usifanye chochote. Ukimfanyia hivyo mara mbili atakasirika. Au ametuma message, baada ya dakika mbili tayari unatuma message unajibu, anasema huyu tuko naye. Lakini unakaa baada ya muda unamwambia nilikuwa busy, zamani ulikuwa unasemaje? Unajibu yani katika namna ambayo sio ile walioizoea. Punguza mawasiliano na mialiko. Mialiko ya twende huku, twende huku, hiyo mialiko na yenyewe ipunguze. Ili mradi umeshagundua kwamba unakokwenda kule sio kwenyewe, hiyo mialiko acha. Nakumbuka kuna wimbo mmoja ni wa dini tena, lakini mtu anaeleza jinsi ambavyo ameamua kumwambia shetani sasa hapana. Anasema huko siko, huko siko, niko huku. Tangu nimekugundua, nimeachana na wewe shetani. Kwa hiyo naye mwambie huko mimi siko. Achana mawasiliano naye kabisa. Sema mimi niko huku. Umeshamgundua, achana na yeye ili uweze kusonga mbele. Lakini mbinu nyingine ni kujenga sasa mahusiano mazuri na watu wenye faida. Unajua nini? Lile gari ambalo unaenda nalo kwenye maisha ya mafanikio, yani ina system moja.
au principal moja. Ikijaa ina offload wale, yani wanapokuja wapya wale wengine wana offload wenyewe, wanapungua. Kwa hiyo ili uendelee kuwapunguza bila uhasama, we jaza sasa wapya wale ambao ni wana faida. Wale wenye faida ukiendelea kuwaweka, wale wa zamani watateremka wao wenyewe. Wataona wanabanwa tu kwenye ile gari, watateremka wenyewe. Matokeo yake wanaendelea kuwa mwenye faida. Kwa hiyo kama wao ni watu wa mambo ambayo hayana faida, we leta yule ambaye anaongea mambo ya biashara, yeye anaondelea mambo ya kufanya kazi fulani, twende tukajenge nyumba fulani. Katika kwenda hivyo, utakuwa umeshawashusha, unaendelea na mambo mengine. Lakini pia jifunze kusema hapana. Hii ni jambo la tano, mbinu ya tano. Watu wengi eti kwa ajili ya kuzoeana, yani akishaambiwa tu basi sawa twende tu, sawa twende tu, unaharibikiwa. Maisha hatuishi mara mbili ndugu yangu. Tunaishi mara hii moja, na hakuna mtu anaishi maisha ya mwenzake. Wewe unaishi ya kwako, mimi naishi ya kwangu. Kwa hiyo sio ukiambiwa basi unafanya. Jifunze kusema hapana. Hata ukishaishiwa namna gani. So long as wewe umeshaamua kwamba unataka kwenda mbele, sema hapana, mimi nina mipango yangu mingine. Watacheka mwanzo, he, hata wewe una mipango, wewe si mwenzetu tu, una mipango gani? Lakini wewe waambie, eleweni tu kwamba mimi nina mipango mingine. Jifunze kusema hapana. Hiyo ni mbinu ya tano. Lakini hizi mbinu tano hizi zote unazo nguvu ya wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuzifanya hivi. Lakini ili uweze kufanikiwa zaidi na kuzitekeleza mbinu tano, ipo mbinu ya sita ya muhimu sana. Na mbinu hii ni kumshirikisha Mungu. Ndugu yangu, hawa watu umewazoea. Ya umewazoea sana, umeambatana nao muda mrefu. Unashinda namna ya kuachana nao. Mshirikishe Mungu. Mwambie Mungu, nataka kutoka hapa. Sio penyewe, sio uliponiandikia hapa. Hebu nisogeze niende mahali pale ambapo ni salama zaidi. Na Mungu lazima atakutafutia mbinu, atakuwezesha ili uweze kuwashusha hao na kwenda mahali pale ambapo panafaa. Na hii kuna neno la kutoka kwa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 4 aya 13, anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Naweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hata wewe usikianza kusema yote haya nitaweza kweli? Mbona magumu sana? Sema wewe mwenyewe, tamka kwa kinywa chako, ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Haya maneno aliyasema Mtume Paulo wakati katika harakati zake za kuhubiri kule, akawaandikia Wafilipi, jamani, pamoja na ugumu huu, pamoja na changamoto mnazonipa, mimi nitastahimili, nitashinda, lakini najua sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Kristo. Kwa hiyo mstari huu umemwezesha Mtume Paulo kufanya kazi zake kwa uaminifu kabisa pamoja na changamoto ambazo alikuwa anakutana nazo. Lakini mstari ambao umewapa watu wengi sana nguvu, hata pale walipokuwa wanaona wanaanza kuishiwa nguvu ya imani, nguvu ya kufanya jambo fulani, nasema mimi nitalifanya jambo kwa sababu nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata wewe mwenzangu ambao unafikiri kwamba utashindwa kuwashusha hawa watu kwenye gari lako la mafanikio, sema ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni kweli kabisa, kuachana na mtu ambaye umezoeana naye muda mrefu, ambaye mnajiona ni marafiki lakini kumbe mnaumizana, ni ngumu sana. Lakini naamini kama umesikiliza vizuri haya mambo sita yote, ukienda uyatafakari moja baada ya nyingine, alafu liweke kwenye eneo lako la kufanyia kazi, kwa hakika utaweza kujipanga na kuanza sasa kuoffload mmoja mmoja mpaka gari lako libaki sasa na wale ambao wana faida kwako, watakuletea mafanikio, watakusukuma mbele zaidi. Basi kama umependa hii video na unafikiri inaweza kukusaidia kuoffload marafiki wabaya, kuoffload wale watu wabaya maishani mwako, basi naomba ulike, na kama hujawahi kusubscribe kwenye hii channel, basi subscribe kusudi kila inayokuja wewe wa kwanza kupokea. Lakini kubwa zaidi ya yote, share. Share na watu wengine ili tuweze kutengeneza kundi kubwa zaidi la kufanya dunia hii iwe mahali pazuri zaidi pa kuishi. Na kwa kufanya hivyo, mimi na wewe kwa pamoja tutafanya dunia iwe paradiso. Na ikiwa paradiso, kila mmoja atashangilia. Nikushukuru sana, nikushukuru sana, nikushukuru sana. And bye for now.